Sijajua walinizidi wapi, lakini nilikuwa naona game ilikuwa 50-50 kipindi cha kwanza. Just tena ni kipindi ambacho sisi tulikuwa na more chances ambayo tunaweza tukamaliza game. So kuna minutes chache ambazo tulishusha tempo kidogo ndo ikawa sio nzuri kwetu, lakini most of times tulikuwa kwenye control ya game, tulikuwa kwenye moment nzuri hasa kwenye first half. Kila game ina plan yake. Kipindi ya kati hatuna goli na kipindi ya kati tuna goli, nini ambacho tunatakiwa tufanye? So ni plan ya mechi kuangalia, okay, nao tumetumia energy kubwa mpaka tumepata goli, we need to control game, kutunza energy tena kulingana na unaona pitch jinsi ambavyo ipo. Tutakimbia sana basi tunaweza tukapoteza energy. Sometimes tuna cool game ili kuipoza game ili tuweze kuwa na energy nyingine mpya zaidi. Tuna siku 13, kwenye siku 13 tuna mechi 4. Kwa hiyo tunatakiwa tuji minimize kidogo ili tuone jinsi gani ambavyo tunaweza kuendana na ratiba ambayo iko tough na siku chache na ni mechi nyingi. So far hii mechi imeisha, tunaangalia good moment tuziendeleze ziwe positive zaidi na zile ambazo ni bad tuziache kulingana na time ambayo tuko nao, 3 to 2 days mechi, 3 to 2 days mechi traveling. Kwa hiyo tujaribu kuangalia kutengeneza mindset za wachezaji kuwa strong na kuweza kupata vizuri matokeo so far. Yeah, focus ya kila mtu tunavyoanza ligi hiyo ndo ambitions na malengo na matamanio ya kila mtu kufanya vizuri. So tuna kazi kubwa. Tumemaliza mchezo pamoja na hizo pointi tuko nazo, lakini sio pointi ambazo labda tayari tumeshakuwa tumenani, no. Tuna kazi kubwa sana ya kufanya na kujihakikishia kwamba tuwe kwenye nafasi nzuri au tupate nafasi ya kuwa champion. So ni kazi ambayo inahitaji ku work out kila siku, kuhakikisha unapunguza makosa na kuwa bora kwenye kila nyakati, na kujitahidi wachezaji kuwaboresha kila saa wawe bora kwenye kila aina ya mechi waweze kuperform vizuri. So.